Hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe umtimilifu Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi hali na mali sisazi Bwana Yesu naja, naja. Nawe hivi utanitwa nisithubutu kukawa na wewe hutanikataa Bwana Yesu naja, naja. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Naomba tuketi. Asante. Ni asubuhi njema kabisa, ni asubuhi ya baraka. Jisikie uko nyumbani mwa Bwana na Mungu analo neno kwa ajili ya kuyaimarisha na kuyajenga maisha yako asubuhi ya leo. Ninazo habari njema asubuhi ya leo ambazo Bwana amenipa kwa ajili ya kushirikisha ndani ya kanisa, kwa ajili ya kutuponya maisha yetu, kwa ajili ya kuendelea mbele katika safari yetu ya wokovu. Haleluya. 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 Amina. Bwana asifiwe sana. Basi jisikie kuwa kwamba uko katika uwepo wa Mungu asubuhi ya leo, na Mungu ataenda kukuhudumia. Usiniangalie kama nilivyo, ni mtumishi wa Bwana. Pokea neno ambalo Bwana anaenda kukupa asubuhi ya leo, ikiwa ni asubuhi ambayo hautairudia tena. Siku zimekuwako nyingi, zimepita nyingi, lakini siku ya leo ni mpya kwako, ni siku mpya kwangu. Vitu vyote vinavyofanyika siku ya leo ni vitu ambavyo ni vigeni, hatutaweza kuvirudia na wala hatujawahi wala hatutaweza kuvirudisha nyuma, bali tutaendelea mbele tukipewa nyakati na majira na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Basi jisikie kwamba upo katika uwepo wa Mungu na Mungu analo neno la kwenda kutuhudumia.
Asubuhi ya leo. Haleluya. Asubuhi ya leo ninao ujumbe ambao Mungu amenipa tuweze kushirikiana pamoja. Ni ujumbe ambao unahusisha kwamba dhabihu ya Yesu Kristo iliyo kamili. Ujumbe wangu ni Yesu ni dhabihu iliyo kamilifu. Yesu ni dhabihu iliyo kamilifu. Na kama Yesu Kristo ni dhabihu iliyo kamilifu, nitaenda kuongea kwa kifupi kutokana na dhabihu zilizokuwa zikitolewa katika Agano la Kale. Bwana asifiwe. Nitaongea kwa kifupi. Dhabihu katika Agano la Kale, dhabihu katika Agano la Kale zilikuwa na makusudi maalum. Na ni kwa nini walitoa dhabihu? Mungu alimwagiza Musa ili waweze kutoa dhabihu. Hawakujianzishia tu, isipokuwa lilikuwa ni agizo ambalo liliagizwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya utaratibu wa ibada, kwamba ni kwa jinsi gani mtu anaweza kusogea katika hali ya ibada yenye tendo la hiari la kumwabudu Mungu na kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Ilihusisha dhabihu. Bwana asifiwe sana. Makusudi ya dhabihu katika Agano la Kale ilifundisha uzito kuhusu dhambi. Kwa nini ilifundisha uzito kuhusu dhambi? Ni kwa sababu dhambi isingeliweza kusameheka. Dhambi ni tatizo ambalo lilimkumba mwanadamu. Tunajua na tunasoma maandiko, lakini lisingeweza kusameheka pasipo kumwagika damu. Kwa sababu hiyo sasa Mungu akaagiza waanze kutoa dhabihu za wanyama, damu imwagike kwa ajili ya kupata msamaha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la dhabihu lilifundisha uzito wa dhambi, kwamba dhambi isingeweza kusameheka pasipo kumwagika damu. Maandiko haya tunaweza tukayapata katika kitabu cha Walawi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Naomba mtu aweze kunisomea. Sura ile ya kitabu cha Walawi sura ya kwanza mstari ule wa kwanza hata mstari ule wa 5. Kitabu cha Mambo ya Walawi. Huu ni utangulizi wa kile ninachoenda kukizungumza asubuhi ya leo. Tasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania. Akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, atamtolea matoleo yenu katika wanyama na mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Matoleo yake ni sadaka ya kuteketezwa, na ng'ombe atatoa ng'ombe mume mkamilifu, ataleta malangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Mungu. Kisha hiyo sadaka ya kuteketezwa nayo itakubaliwa kwa ajili yake. Narudia tena, kisha ataweka mkono, nitarudia tena mstari wa 3. Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa na ng'ombe, atatoa ng'ombe mume mkamilifu, ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Bwana. Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake.
Naye atachinja huyo ng'ombe mbele za Bwana, kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta damu hiyo, wataleta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyo hapo malangoni pa hema ya kukutania. Hapa tunaona Mungu anamwelekeza, anamwambia Musa na kumpa agizo kuhusiana na sadaka ya kuteketezwa ambayo ilitolewa kwa ajili ya mtu kupatana na Mungu, ili aweze kukubaliwa na Mungu na kupata upatanisho. Lazima alichinjwa mnyama na kumwaga damu ili yeye huyo mtu kupata upatanisho na Mungu. Kwa hiyo nasema kwamba dhambi isingeweza kuondoka wala kusameheka pasipo kumwagika damu. Kwa hiyo walitumia dhabihu za wanyama ili kusaidia ama kufunika hizo dhambi na kusaidia wao waweze kumkaribia Mungu. Sura ya 17 mstari wa 11 pia tunaweza tukapata andiko lingine katika utangulizi wangu, tutaona hapo maandiko yanasema nini. Sura ya 17 Mambo ya Walawi mstari wa 11. 17 na mstari wa 11, Biblia nasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Walipewa damu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zao. Badala, hakukuwa na mbadala wa wao kumsogelea Mungu kwa sababu ya dhambi, isipokuwa alichinjwa mnyama akamwaga damu ili kuwasababisha wao waweze kumkaribia Mungu. Haleluya! Kwa hiyo pasipo kumwagika damu hakukuwa na namna ya kuweza kumkaribia Mungu, wala hakukuwa na mbadala wa aina yoyote. Kwa hiyo damu ilimwagika ili kushughulika na wanadamu wao waweze kumkaribia Mungu kutokana na damu za wanyama zilizomwagwa katika wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la pili ilikuwa ni kuonyesha Israeli njia ya kumkaribia Mungu, kama nilivyotangulia kusema kwamba hakukuwa na njia wala namna ya kufanya juhudi ya aina yoyote kumkaribia Mungu, kuweza kuwa karibu na Mungu pasipo damu kumwagika. Kwa hiyo dhabihu zilitolewa ili kuwaonyesha Israeli njia ya kumkaribia Mungu. Namba 3, zilitolewa hizi dhabihu ili kuwa elekezi kwa kile ambacho dhabihu kamilifu ambayo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwana kondoo aliyechinjwa na kumwaga damu, atakayechinjwa na atakayemwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Kwa hiyo kusudi la tatu, zile za wanyama zilikuwa zikichinjwa wakati ule, lakini zilikuwa ni elekezi kutuelekeza au kutupeleka katika agano jipya, agano la neema ambalo Kristo mwenyewe alikuja akatoa dhabihu yake yeye mwenyewe kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huu ni utangulizi wa somo langu au ujumbe wangu unaosema Yesu ni dhabihu iliyo kamilifu. Bwana asifiwe. Siwezi kujua au ni kwa namna gani kila mtu kwamba kipindi kile yamkini walikuwa, sijui kama walikuwa wanaishi kila mtu ana mnyama, Kila mtu ni ana ng'ombe, siwezi jua. Maana sasa hivi maisha tunayoishi ni kwamba kuna mtu hata kuku hana. Sasa siwezi kuelewa katika kipindi kile wenzetu waliishishije, lakini huu ndio ambao ulikuwa ni utaratibu ambao Mungu aliwaagiza kwamba watoe dhabihu ili kuwafanya wao wapate msamaha wa dhambi zao, ili kuwafanya wao waweze kuiona njia ya kumkaribia Mungu. Huu ndio ulikuwa utaratibu ambao Mungu aliwapa, na utaratibu huu Mungu alikuwa ameutoa akiwa na picha ya mbele kuonyesha ya kwamba yuko atakayechinjwa na atakayemwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Yamkini katika maisha yetu ya sasa, picha tunazozipata na tunazotoka nazo kwenye familia zetu, ya kwamba labda nimekulia kwenye familia fulani, wao kila mwaka huwa wanatoa sadaka fulani, na hizo sadaka wanazotoa mara nyingi huchinja mbuzi. Zimeonewa sana, mara nyingi mbuzi zinachinjwa sana katika koo za watu mbalimbali. Kuku zimeonewa sana, zimekuwa zikichinjwa katika koo za watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya mambo yao ya matambiko ili kupata faida ambazo wanaziona katika ulimwengu wa giza. Lakini asubuhi ya leo ninayo habari njema ambayo ina agano la neema, agano ambalo limefungwa katika damu, damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wangu. Yamkini hujaelewa vizuri, yamkini hujajua vizuri. Unaweza ukawa unaangalia picha ya kwenye ukoo wako ama mahali unakotokea, unajipima, unasema mbona mambo yanakuwa magumu, labda nitarudi nyumbani nikafanyiwe matambiko fulani. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba yuko mmoja ambaye dhabihu yake ni ya milele, dhabihu yake, dhabihu yake, dhabihu yake inadumu milele na milele. Yesu Kristo aliyepaingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya ukombozi wako na kwa ajili ya ukombozi wangu. Nataka nikukumbushe leo tunapoazimisha ama tunaposherekea hata habari za meza ya Bwana, nataka nikwambie ama nikukumbushe, usichukulie kitu rahisi rahisi. Hili ni agano ambalo limefungwa, ni agano la kweli, ni agano la milele, ya kwamba damu ilimwagika kwa ajili ya ukombozi wangu. Nataka uelewe asubuhi ya leo, nataka uelewe asubuhi ya leo, usibaki kama ulivyo. Mungu akupe ufunuo, Mungu afungue fahamu zako, ukaiangalie damu ya thamani. Ziko damu nyingi, kwani asingechukuliwa yoyote hata akachinjwa? Ilikuwa ni kwa sababu gani? Yesu, Mungu akamtoa mwanawe akazaliwa na mwanamke katika kipindi cha sheria, ambacho kipindi kile walikuwa bado wanaendelea kutoa dhabihu. Mbona zingelitosha hizo dhabihu? Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba dhabihu zile hazikututosha, hazikuwatosha, zilikuwa ni elekezi kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya Yesu Kristo mwenyewe kujitoa kama dhabihu kwa ajili ya ukombozi. Haleluya, haleluya! Hapa kila mtu anaweza akasema jinsi wanavyofanya majumbani kwao, na wakati mwingine hata wanakushawishi mwisho wa mwaka kwenda. Siku moja kipindi fulani nilipata rafiki zangu wakanipeleka Uchagani. Samani sana Wachaga, wakanipeleka Uchagani. Walinieleza mambo mengi sana yaliyokuwa yanahusiana na matambiko. Walinieleza mambo mengi, niliona mambo mengi, nikaona hawa watu wanaingia makanisani na wanajulikana ni Wakristo, Lakini bado wameng'ang'ania kwenye ibada za kimizimu. Wanaingia kanisani, wanaonekana ni watakatifu, wanaonekana ni Wakristo, lakini maisha yao si ya Kikristo. Bado wanatoa sadaka za matambiko, bado wanaabudu miungu. Nikawahurumia sana. Haleluya. Nataka nikwambie ya kwamba wakati mwingine wanakuvuta, ninajua hayo mambo yapo kabisa. Na wakati mwingine unaweza ukaambiwa kabisa tutakutenga kwenye ukoo wetu. Ni kwamba sisi hatukuelewi, wewe hatukuelewi. Nataka asubuhi ya leo Mungu atupe ufahamu wa kuielewa hii dhabihu, dhabihu ambayo ni ya thamani kushinda dhabihu zote, dhabihu ambayo ilitolewa kwa ajili ya ukombozi, ukombozi unayohusiana na maisha yangu, ukombozi unaohusiana na wewe. Mungu atufungue ufahamu na tuweze kuelewa uzito wa hii dhabihu. Haleluya, Bwana asifiwe. Nilikuwa kwenye utangulizi katika Agano la Kale na tumeona jinsi gani vitu vyote vilifanyika na vilitakaswa katika damu, na kwamba hakukuwa na ondoleo pasipo damu. Waibrania mwandishi anasema hakukuwa na ondoleo pasipo kumwagika damu. Nataka niseme asubuhi ya leo ni kwamba hatuna wokovu wa kujitahidi kwa nguvu zetu. Hatuna wokovu wa kujitahidi kwa picha tunazozitazamia ama kwa juhudi tunazozifanya. Hatuna wokovu wa namna hiyo. Hatuna wokovu wa namna hiyo. Hatuna wokovu wa kuigiza. Tuna wokovu mmoja tu. Tuna wokovu mmoja tu ambao ulihusisha damu ya Yesu Kristo, ulihusisha mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa akafanyika dhabihu kwa ajili ya ukombozi wako na kwa ajili ya ukombozi wangu. Yeye alikubali kuchinjwa, yeye alikubali kumwaga damu. Wakati mwingine tunapoangalia wale walioigiza picha za mateso, tunaanza kuhisi, tunaanza kufikiria ni kwa namna gani. Nataka niseme tu asubuhi ya leo ya kwamba hakuna picha iliyo na utoshelevu inayoweza kukamilisha kile ambacho Yesu alikifanya kwa ajili ya ukombozi wangu. Wakati mwingine tumeangalia hizo picha na tunasikia machozi yakitutiririka. Nataka asubuhi ya leo ukatafakari kwa namna ya umbali zaidi, zaidi ya zile picha unazoziona zinazohusisha mateso na kumwaga damu. Yesu Kristo akionekana amemwaga damu. Hebu angalia jinsi ambavyo dhambi inaweza ikakutenga na Mungu, na uangalie jinsi ambavyo hakuna dawa ya dhambi. Na kwa sababu hakuna dawa ya dhambi, wewe muamini uliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, hutakiwi kucheza na dhambi. Dhambi ni uharibifu, dhambi ni kitu kichafu, dhambi haiwezi kutufanya tukasogea mbele za Mungu. Daima dhambi ni harufu mbaya machoni pa Mungu. Hatuwezi kujitakasa, hatuwezi kujisogeza mbele za Mungu katika ukamilifu wa aina yoyote, isipokuwa ni kwa damu ya thamani, isipokuwa ni kwa dhabihu moja tu, ni kwa dhabihu ya Yesu pekee, yeye aliyeimwaga damu msalabani, yeye ambaye alipitia mateso ambayo hakuna hata mmoja ambaye angeliweza kuthubutu kupitia mateso kama hayo, angeliweza Kustahimili. Kama ni sisi pengine tungesema hapana, bora turudi tu. Lakini Yesu alitazama mbele, aliona ushindi uliokuwa mbele, akakubali kuumizwa, akakubali kujitoa kuwa dhabihu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba ametufanyia njia ya kumkaribia Mungu aliye hai. Ametufanyia njia ya kuitwa wana wa Mungu. Ametufanyia njia kwa dhabihu ya damu yake iliyomwagika msalabani. Ametufanyia njia ya kupatanishwa na Mungu. Ametufanyia njia ya kuhesabiwa kuwa ni wenye haki. Leo tunahesabiwa ni wenye haki kwa sababu ya imani tu, wala si kwa sababu ya matendo yako. Nataka nikwambie ya kwamba matendo yako hayatoshi pasipo Yesu. Ndiyo maana Yesu akasema tukikaa ndani yake na tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, yako mambo yatakayofanyika. Tutazaa sana, tutasikilizwa maombi, tutatakaswa. Ziko faida nyingi ndani ya huyu Yesu. Haleluya! Oh, haleluya! Haleluya, watumishi wa Bwana. Haleluya! Asubuhi ya leo ninataka tukumbuke mambo haya. Nataka tukumbuke mambo haya. Ni mambo ya muhimu sana yanayohusisha imani yetu. Huu ndio msingi wa imani yetu. Imani yetu imefungwa katika agano la damu. Pasipo damu ya Yesu Kristo, imani yetu ni bure. Lakini leo tuna uwezo wa kusherekea, tuna uwezo wa kuzifukuza nguvu za giza, tuna uwezo wa kuzifunga roho za mizimu, tuna uwezo wa kusimama mbele za Mungu na kupaingia patakatifu pa patakatifu na kuomba mbele za Mungu kwa sababu moja peke yake. Haleluya! Woo! Hakuna mbadala. Nataka nikwambie ndugu yangu, hakuna mbadala. Hakuna mbadala. Hakuna juhudi. Hakuna wema. Hakuna chochote. Ni Yesu. Ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Usifukuze mapepo kwa nguvu zako. Usishindane na shetani kama vile umepewa nafasi ya kupigana kwenye ngumi. Hatujapewa hayo. Tunaye mwombezi, tunaye kuhani mkuu aliyesimama kwa ajili yetu, tukimwangalia huyo. Haleluya. Mwandishi wa tenzi akaimba akasema, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate kuishi. Haleluya. Hakuna maisha yenye ushindi wala maisha matakatifu nje ya dhabihu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama ulikuwa huelewi, kama ulikuwa hujachukulia uzito, au naweza nikatoa picha ya mateso ya watu wanayoyapata kutokana na matambiko wanayotambika. Mfano tu nilipoenda Uchagani, wale watu walikuwa wanasema sisi kila mwaka mwezi fulani, yani ni lazima mtu afe. Ni lazima mtu afe. Kwa sababu hiyo wanatushauri na kutushirikisha, ni lazima tuchinje mbuzi, tutoe sadaka ili labda hayo mabaya yasitupate. Wanaishi maisha ya wasiwasi, wanaishi maisha yaliyojaa mashaka, maisha yaliyojaa mzigo.
Mizimu. Kila wanapotembea, wanapofanya biashara, wanawaza ni nani ataenda safari hii, ni nani atakufa safari hii, sijui mizimu itamtaka nani. Oh, Yesu Kristo ni zawadi ya pekee. Yesu Kristo ni dhabihu ya pekee. Siwezi kuielezea katika hali ya uzito wenye utoshelevu, lakini kwa maneno machache nataka nikwambie asubuhi ya leo, wewe ambaye ni mwamini, huyu Yesu, dhabihu ya Yesu ni dhabihu kamilifu, ni dhabihu isiyokuwa na mawaa, ni dhabihu takatifu. Hakuna dhabihu nyingine mbadala kwa namna yoyote. Hata kama ungelikuwa na mamilioni ya pesa, tatizo ni kwamba Mungu hahongwi na kwamba yeye Mungu hawezi kuhama kwenye utaratibu wake. Na kama ameweka utaratibu na kuonyesha njia ni hii, ni lazima tuikubali kuipita njia ambayo Mungu ameiweka. Nataka nikwambie ya kwamba asubuhi ya leo uikubali njia ambayo Mungu ameiweka. Usiishi katika hofu, usiishi katika hali ya mashaka, hali ya kuelemewa, ukiwaza ni kwa namna gani ukoo wako unafanya, ni kwa namna gani mizimu inafanya. Ziko ibada siku hizi zinachokonoa kule kwenye mizimu kuna nini, lakini asubuhi ya leo nataka nichokonoe ya kwamba kwa Yesu pekee hakuna mbadala kwa namna iwa yoyote. Yesu ni dhabihu iliyochinjwa kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Yamkini umekuwa unasumbuliwa na ndoto, umekuwa ukifuatiliwa na hali mbaya ambayo kwa namna nyingine unasimuliwa na ndugu zako ya kwamba kwenye ukoo wetu kuna matatizo ya design hii. Wewe kama mwamini, asubuhi ya leo ni lazima ujitambue na kuelewa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya agano, ya kwamba hakuna kitakachosimama mbele yako kukusumbua, hakuna kitakachosimama maadamu umeamua kumfuata Yesu, maadamu umeamua kuielewa dhabihu hii, dhabihu ya thamani sana inayopita dhabihu zote, kupitia damu ya Yesu. Maadamu ukielewa ya kwamba unao ukombozi, ya kwamba unao uzima, hakuna kitakachokusumbua tena kinachotoka kwenye ukoo wako. Hata kikija, una mamlaka ya kukikanyaga na una mamlaka ya kukisambaratisha. Tumefanywa viumbe vipya, tumefanywa watoto wa Mungu, tumehesabiwa haki bure kupitia damu ya Yesu pekee, wala hakuna kitu chochote kinachonena na kutupatia kibali mbele za Mungu. Iko damu inenayo. Na Biblia katika kitabu cha Waebrania, nataka tufungue hicho kitabu alafu usome kwa utaratibu, uangalie, na ukienda nyumbani unaweza ukasoma ile sura ya 9 Au unaweza ukaanzia sura ya 7, ya 8, ya 9 na ya 10. Kuna mambo utayapata jinsi ambavyo agano la kale walikuwa wanafanya, lakini sasa tumeingia kwenye agano lililo bora, agano la dhabihu ya Yesu Kristo. Yeye mwenyewe alikubali kujitoa. Nataka tusomee maandiko kwa ufupi ambayo yatatupa picha fulani, yatatuelekeza kwenye ufahamu fulani ambao tutaupata asubuhi ya leo. Haleluya. Fungua nami katika kitabu cha Waebrania ile sura ile ya 10. Waebrania sura ile ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza hata wa 12, nitaomba mtu anisomee. Na andiko lingine linatoka katika Mathayo sura ya 26 na mstari wa 28. Mtumishi wa Mungu wakati anashirikisha meza ya Bwana alilisoma na nitalisoma tena. Soma Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza hata wa 12. Akisha kutoa mara moja, lakini huyu akisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Maandiko yanatupatia picha jinsi ambavyo damu za mafahali, wanyama waliotolewa katika agano la kale, pamoja na kwamba ulikuwa ni utaratibu ambao Mungu alikuwa ameagiza toka mwanzo. Nimesema ya kwamba ilikuwa ni elekezi ya kutuelekeza kwa picha ya mbele ya kwamba iko dhabihu kamilifu ambayo itasimama yenyewe, itatolewa kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Lakini kipindi kile walitoa, lakini pamoja na kutoa wanyama waliendelea kutoa na kutoa, na kila mwaka waliendelea kutoa, lakini hakukuwa na utoshelevu mpaka ile dhabihu kamilifu ya Yesu Kristo ilipotolewa. Bwana asifiwe sana. Dhabihu ya Yesu Kristo ilipotolewa, hakuna tena kutoa dhabihu za kila mara, hakuna tena kutoa dhabihu mbadala wa dhabihu ya Yesu Kristo. Dhabihu ya Yesu Kristo ndiyo pekee ambayo ina utoshelevu wa kuiondoa dhambi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, pengine umekuwa ukiwaza kwamba dhambi ni kitu chepesi. Dhambi sio kitu chepesi. Nataka uambie hata ufahamu wako na ufahamu wangu huwa ninauambia ya kwamba dhambi sio kitu chepesi. Dhambi ina gharama. Ikitaka kuondolewa inahitaji damu, na kama inahitaji damu, nitatoa nini kama si damu ya Yesu? Kwa sababu hiyo sasa, asubuhi ya leo ninataka tuende kuielewa kwa umakini na kwa mtazamo wa ndani hii dhabihu kamilifu ambayo yenyewe imesimama mbele za Mungu na imetolewa mara moja tu. Ni kwamba Yesu hatarudi tena kuja kuteswa msalabani. Yesu hatarudi tena kuja kumwaga damu. Amekwisha kuimwaga damu mara moja, na wakati anamwaga damu, wakati wa kifo chake, Biblia inasema katika nyakati zile kuna matukio ambayo Pazia la hekalu lilipasuka, miamba ilipasuka, makaburi yalifunuka, mambo yalitendeka ya ajabu wakati Yesu anakata roho, wakati alipomwaga damu na kuikamilisha kazi pale msalabani, hata akasema imekwisha. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, wokovu si kitu cha kubahatisha. Wokovu ni kitu halisi. Wokovu upo, asije akakudanganya mtu, asije akakushawishi mtu. Hakuna chenye thamani kinachoweza kukushawishi kulingana na kile ambacho Yesu amekifanya kwa ajili ya ukombozi wako. Asubuhi ya leo, wewe kama muamini, tambua ya kwamba nimekombolewa, tambua ya kwamba nimeokolewa, tambua yuko mwombezi, tambua yuko mkuhani wangu mkuu, tambua yuko ambaye ni dhabihu, dhabihu iliyo kamilifu isiyofanana na dhabihu za namna ya aina yoyote duniani. Ziko dini mbalimbali wanafanya ibada zao za kimiungu, wanafanya ibada zao, wengine wanatoa mamilioni ya pesa, wanachinja ng'ombe, wanachinja ndama, na wengine katika ibada zao hata wanaamua kutoa watu, wanatoa watu wanakufa ikiwa ni kafara ya ibada zao. Lakini tunamkaribia Mungu kwa dhabihu moja ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Tunakubaliwa na Mungu kwa dhabihu moja ya Yesu Kristo aliyejitoa kwa ajili yetu. Tunahesabiwa haki, tunafunguliwa kutoka kwenye vifungo vya giza, kutoka kwenye roho za mizimu, kutoka kwenye roho za kichawi, kwa dhabihu moja tu ya Yesu Kristo, dhabihu kamilifu isiyokuwa na mfano, isiyokuwa na mbadala, ambaye alijitoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya! Woo! Haleluya! Haleluya! Wokovu si kitu cha kubabaisha. Jamani, wokovu upo. Ndio maana yani huwa nawapenda wale walio waandishi wengi walioandika nyimbo za tenzi. Wametazama mbele, waliandika wakaliona tumaini la wokovu wetu, wakaona ni kwa jinsi gani tunaushinda ulimwengu. Wakaandika vitu vingi, wakaiona thamani. Ndivyo hata mwandishi wa Ibrania anatuandikia, anasema hakuna ondoleo pasipo kumwagika damu. Hakuna ondoleo, hakuna ondoleo, hakuna patanisho, hakuna kuhesabiwa haki pasipo damu ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukaniuliza ni kwa sababu gani wokovu ni mzuri? Wokovu ni mzuri sana. Naweza nikakujibu. Wokovu ni mzuri kwa sababu ya Yesu niliye naye. Haleluya. Wokovu ni mzuri kwa sababu ya Yesu niliye naye. Wokovu sio mzuri, labda niseme wokovu ni mzuri kwa sababu ya fahari ya vitu nilivyo navyo. No. Siwezi nikasema wokovu ni mzuri kwa sababu ya mali nilizo nazo, au uzuri nilio nao, au sifa nilizo nazo, au cheo nilicho nacho. Haleluya. Wokovu ni mzuri kwa sababu ya dhabihu ya Yesu, dhabihu kamilifu Iliyotolewa kwa ajili yangu. Kwa sababu hiyo nina kila sababu ya kujivuna kwa sababu ya wokovu, kwa sababu Yesu pekee alimshinda shetani, alishinda dhambi. Biblia inasema aliiadhibu dhambi kwa mwili wake pale msalabani. Dhambi iliadhibiwa, dhambi iliadhibiwa. Kitu gani kinakusumbua? Kimeshaadhibiwa. Kitu gani kinakutesa? Kimeadhibiwa. Yesu aliadhibu dhambi. Kwa sababu hiyo mimi sio mtumwa wa dhambi tena, nimekombolewa, nina ukombozi ulio mkamilifu, na sitaki kuishi katika dhambi. Mwalimu asubuhi amefundisha ya kwamba mambo ya mazoea, sitaki kuizoea dhambi, sitaki kuishi katika mazoea ya kwamba nizoee tu kufanya vitu fulani fulani ambavyo vyenyewe pia ni chukizo mbele za Mungu. Natakiwa niishi nikielekea kule ambako ninatakiwa kwenda, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa ukamilifu kwa dhabihu yake aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya. Asubuhi ya leo yako mambo ambayo yamekuwa yakitutesa katika maisha yetu, na wakati huo tumeokoka, wakati huo tumejaribu kujitahidi, na wakati huo tumeshirikisha hata wapendwa wenzetu, wakati huo hata tumefunga na kuomba tukitaka kuondoa kitu fulani. Ninazo habari njema asubuhi ya leo. Hicho kitu kinachokutesa kitaondoka asubuhi ya leo, kwa sababu Yesu Kristo ni dhabihu pekee inayotukomboa kutoka kwenye vifungo, vifungo vya nguvu za giza, vifungo vya utumwa wa dhambi. Pengine kama nimetangulia kusema, unajitahidi sana. Ni kwamba hauwezi ukajitahidi kwa juhudi, hakuna ukamilifu katika juhudi unazozifanya, lakini uko ukamilifu kwa dhabihu ya Yesu. Ndio maana kichwa changu kinasema ya kwamba Yesu ni dhabihu kamilifu. Unateswa na ndoto mbaya, umejitahidi, kila nikilala ona naota tu vibaya. Umeomba, asubuhi ya leo kinaondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.